Moja ya watu ambao wamechukua headlines kuanzia jana kutokea hapa Arusha ni hawa watu wawili ambao ni Mr. Kuchikuchi pamoja na Magdalena. Hawa wametrendi baada ya wao kuonekana kwenye hii guta wakiwa wamevalia nguo za harusi, lakini walikuwa wamevalia pia nguo za timu ya Simba pamoja na Yanga. Na baada ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kuanzisha ule utaratibu wa kusema kwamba kila mtu amposti mpenzi wake au mke wake, kila mtu ameamua kuja kwa namna yake ambayo yeye anaiona. Sasa hawa wameamua kuja kwa hali hii ya utani wa Simba na Yanga, na hiyo video tumeona ikitrendi sana kwenye mitandao kuanzia jana.
Asante. Mimi kwa majina najulikana kama Magdalena au mke wa Mr. Kuchikuchi. Sisi ni wasanii na huwa tunadili sana na comedian. Tulivyosikia hii challenge ambaye mkuu wa mkoa ametoa ya kumposti mke, kila mtu anatakiwa aposti mke wake, tukaona ni fursa nzuri na pia ni kitu kizuri, na sisi tukabidi tuje na idea tofauti ambaye haijai kuonekana. Mimi na mwenzangu tumeamua kuja na staili tofauti mjini ya kuonesha namna gani ambaye tunaweza tukafanya ubunifu. Kwa kweli umeniletea faida, hasara kwa kweli sijaona kwa upande wangu. Tuliweza kufanya hivi kwa sababu sisi ni wabunifu na mwenzangu amesomea mambo ya ubunifu. Kwa hiyo tukaona tuje na staili gani ambaye ni mpya. Kwa watu wengine imezoeleka kuja kwa vitu vingine vingine vingi vimeshaonekana sana, na unajua tunategemea kwenda kwenye siku ya wamama duniani. Hasa ni kitu gani ambacho kitawapa watu mwitikio mpya, unaona? Si tukaona tuje na mtindo huu mpya.
Okay, tumeona kama mna upinzani wa ushabiki wa mpira wa miguu. Wewe unaonekana kama Simba, lakini Mr. Kuchikuchi yeye anaonekana ni mshabiki wa Yanga. Kwanza tuanzie hapo. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi kama mimi ni mshabiki wa Yanga na mwenzangu pia ni mshabiki wa Yanga, na huwa mara nyingi tunaingia uwanja wa mpira, uwanja wa Mkapa kwa jezi ya Yanga. Lakini kwa sababu kuna kauli tayari inatembea kuwa mposti mkeo, na kwa timu zetu zote mbili huwa zina utani wa jadi. Simba na Yanga wana utani wa jadi wa asili. Kwa hiyo kwenye ule utani tumeutumia kwamba mimi nitakuwa mke, Simba anakuwa mke wa Yanga, anakuwa mke wa Yanga.
Kaka, mambo vipi?
Asia, haina noma, haina shida kabisa, Mungu ni mwema. Ndio.
Majina yako halisi unaitwa nani?
Mimi naitwa Gary Kigerson Kimaro, lakini kwa jina la kazi ninalojulikana nalo ni Mr. Kuchikuchi, Handsome wa Kichaga husband material. Seteriki Peribasi Menemene na Peresi la Masaba Kitani Banse Mbana Ilunga Ilunga Baba Gaston Silva Daregila Rugema. Huyo ndio Mr. Kuchikuchi. Ndio.
Ubunifu huu kwanza mlitumia siku ngapi?
Ubunifu huu kiukweli upo kichwani. Lakini kwa namna moja ama nyingine ni ubunifu ambao mimi nilichukua kama siku 4-5 hivi, nikakaa chini nikabuni kitu ambacho kitaleta utofauti kwenye jamii, na namshukuru Mungu nimefanikiwa kukileta hicho kitu kwenye jamii na watu wamekiona. Yes. Ndio.
Mna mahusiano kati ya wewe na Magdalena?
Issue ya mahusiano, unajua mahusiano pia ni mapana eh? Inawezekana mtu na dadake pia wakawa ni mahusiano. Mahusiano ni mahusiano kwa kifupi. Ila kwa namna moja ama nyingine ni mtu nafanya naye kazi kwa karibu sana, na kikubwa tu ni mtu ambaye wa karibu yangu sana niseme. Ni mtu wa karibu yangu sana. Na hisi nikisema mtu wa karibu yangu sana, ya wenye D watakuwa wamenielewa. Ni mtu wa karibu yangu sana. Hapo hapo tunahisi kama ni sahihi. Kukamilika kwa hii kiukweli nimefanya kwa gharama, kwa sababu ukijaribu kuangalia vitu ambavyo nimetumia sio gharama kubwa sana, lakini akili ndio gharama ambayo ninayoiongelea. Lakini kwa namna moja ama nyingine ukiangalia vitu vyote ni vya asili hapa. Kwa hiyo kuvipata pia ni changamoto. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza nikasema gharama kubwa niliyotumia ni ule ufahamu wa kuweza kuset na kutengeneza kitu kama hiki na kuwa cha tofauti na jinsi ambavyo watu wengi wanafikiria. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ni majani ya farasi. Majani ya farasi pia kuyapata, hata ng'ombe pia anakula, lakini maximum ni farasi. Kuyapata sio kazi ndogo. Nimeyafuata mbali sana. So ukiangalia design ni yote niliyofanya hapa na setup, kikubwa ni kwenye ufahamu kwenye upande wa akili. Japokuwa pesa nayo imetumika nyingi pia.
Kiasi gani?
Maximum kwa hapa hivi sijui niiweke namna gani, kwa sababu vitu vingi ni vya ubunifu. Kwenye kutaja exactly amount inakuwa changamoto, lakini ni kiasi fulani cha fedha ambazo pia kimetumika kingi, kwa sababu pia vitu vingi navitengeneza mwenyewe.
Nafika milioni 1.
Milioni 1 pia inaweza ikafika kwa namna moja ama nyingine.
Tumeona kuna mihogo hapa. Hii ni ya nini? Lakini pia tumekutana na popcorn ambazo zimeisha hapa, mahindi haya ya kukaanga.
Okay, hii kikubwa tu mimi ni mtu ambaye nahusika na masuala ya ubunifu kama nilivyoelezea mwanzoni. Na ubunifu wangu mimi huwaga nawekaga vitu tofauti tofauti. Mfano kama hapo unaona kuna popcorn, kuna nini. Hii inaweza ikakodishwa kwenye harusi, ikakodishwa kwenye vitu mbalimbali. Kwa hiyo mtu anaweza akaa amekaa na bibi harusi kama nilivyokaa mimi Mr. Kuchikuchi na Magdalena, tulikuwa tunaendelea kula miogo na soda na nini hivyo. Nini hii ni high table tunasema, ni high table inayotembea. Kwa hiyo wanaanza high table wakiwa nje, wakifika ukumbini wanaendelea pia na high table nyingine. Ndio.
Okay, baada ya ubunifu tunaona mmeonana pia na mkuu wa mkoa Paul Makonda.
Ndio. Ndio.
Yeye amewaambia nini?
Exactly ni kufurahia tu, ni kufurahia tu japokuwa bado zile step hatujazifikia kabisa, ni kufurahia kwa sababu ubunifu sio huu tu, bado tuna ubunifu mwingi sana ambao tutaufanya. Mkubwa tena zaidi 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 ya hii. Tuna uwezo kushusha hata helikopta ikawa inatembea chini ya ardhi na mambo yakaendelea na dunia ikawa sawa. Kwa hiyo mwanzo dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hiyo ndo tumeanza. Hii tunaiona ndo dalili ya mvua yenyewe. Ndo mawingu yenyewe. Kwa hiyo baadaye mvua inaweza ikanyesha kubwa ambayo inaweza ikaleta matukio mazuri katika jamii. Yaani chochote chaweza tokea kwa sababu mpaka tarehe 8 tunaweza tukaja na ubunifu mwingine kwa sababu kwa namna moja ama nyingine tayari watu wameshauona huu. Kwa hiyo ninachokifanya sasa hivi ni kuumiza kichwa either kuendelea na hii au kuleta ubunifu mwingine. Japo 90% naona ubunifu mwingine pia utachukua nafasi siku ya tarehe 8.
Hapa juu tunaona kwamba umeandika mposti mkeo.
Mkeo.
Na tuliona hiyo challenge ambayo mkuu wa mkoa alitoa kwa baadhi ya watu au alitoa kwa wanaume kwamba waposti wapenzi wao. Hii pia ni miongoni mwa sehemu ambayo wenyewe pia mmeunga mkono katika kuelekea kwenye siku ya wanawake.
Yaani tumelunga mkono kabisa. Na sisi tukaona kwa sababu sisi ni couple na huwa tunafanya comedy zetu kwa njia ya couple kama hivi. Kwa hiyo tukaona ni vizuri pia tukaingia kwenye jamii na kusupport kitu ambacho amekifanya. Tunamuitaga festiboni wa mama wa Arusha. Kwa hiyo namna moja ama nyingine Mheshimiwa Paul Makonda kitu idea ambayo leo kuja nayo tume support mposti mkeo, na mimi nikaona nisiishie tu kwenye kumposti kwenye Instagram au TikTok au wapi, niende zaidi kutembea naye na kuzunguka naye kila mahali na kila mtu amuone, kwa sababu kuna wengine wana viswaswadu vidogo vile visimu vidogo, kwa namna moja ama nyingine hawawezi kuposti. So nimeona mimi nizunguke na mke wangu kila mahali na kila mtu amuone kwa namna moja ama nyingine kupitia Kuchikuchi Luxury.